Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Habari, naitwa Fadhili Jeremia Nsyangula, ni mkurugenzi wa taasisi ya Shamba Hub. Shamba Hub ni taasisi ambayo inadili na mifumo ya kiteknolojia na mbinu za kidigitali kuhakikisha wakulima wanapata taarifa sahihi. Shamba Hub inahakikisha taarifa zinafika kwa wakulima kupitia mifumo yetu tofauti tofauti ambayo ya kidigitali ambayo tumeianzisha. Shamba Hub inafanya kupitia mifumo yake tofauti tofauti, ambao mfumo wa kwanza tuna vipindi vya redio, ambao vipindi vya redio viko zaidi katika kuelimisha, kutoa taarifa zote zinazohitajika katika kilimo. Tunasema ile value chain yote, yani kuanzia unaanza kuandaa udongo mpaka unavuna na mpaka unaenda sokoni. Hiyo ni kupitia kipindi cha redio, ambacho kwenye redio mara nyingi kwa tunavyojua redio ni more of kusikiliza audio. So tuna aina pia ya kipindi kama hicho ambacho kinaruka katika mitandao ya kijamii kwenye tunasema kwenye YouTube tuna channel pia inaitwa Shamba Hub ambayo lengo lake pia ni kutoa taarifa za kilimo, kuhakikisha zinatusaidia sisi vijana ambao sana sana ndio tuko mbele katika teknolojia na mifumo ya kidigitali. So tutazipata zile taarifa ambazo zitatusaidia kuepukana na zile dhana hasi kuhusiana na kilimo biashara, lakini pia itatusaidia kupata faida kama tutazifuata zile njia ambazo wataalamu wanakuwa wakitufundisha kupitia mifumo hii ya kidigitali. Aina nyingine katika Shamba Hub tuna aina nyingine ya utoaji wa taarifa kupitia different systems ambazo hizo ni za kidigitali pia. Tuna mfumo wa SMS ambazo tunasema bulk SMS, ambao kila taarifa zinapokuwa zikipatikana tunazisupply kwa wakulima, na hizo taarifa zinafikaje kwa wakulima unaweza kujiuliza, lakini kwa sababu tuna vipindi vya redio na tuna vipindi vya YouTube vinatusaidia kugenerate database na aina ya maswali mbalimbali ambayo yanaulizwa na wakulima wenzetu Mbeya pamoja na Tanzania nzima. Wanahitaji kujua, so tunafanya kazi na mashirika mengine ambayo yanatusaidia kwenye upatikanaji wa hizo taarifa. Mfano tu kwa mashirika machache ambayo tunafanya nao kazi, tunafanya kazi na Wizara ya Kilimo katika kuhakikisha zile taarifa za Wizara ya Kilimo zinafika kwa wakulima. Tunafanya kazi na watu wa TARI kuhakikisha zile taarifa zinafika kwa wakulima, watu wa SAGCOT, watu wa AGGRA, watu wa TAHA na taasisi zingine mbalimbali. Sisi kama Shamba Hub lengo letu kubwa ni kuhakikisha kijana anabadilisha mindset yake na anafanikiwa na kilimo cha kisasa na kilimo biashara. Ndio maana tunaamini kabisa kama kijana ataingia kwenye kilimo kwa kufuata taarifa ambazo tunakuwa tukizitoa, atafanikiwa kwenye kilimo chake. Sisi kama Shamba Hub leo ni sehemu ya uzinduzi wa program mpya kwa vijana ambayo inaitwa Building a Better Tomorrow, BBT, jenga kesho iliyo bora. Hii ni kampeni ya kuhamasisha, hii ni program ya kuhamasisha vijana kuvutiwa na kilimo, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo vijana tunakutana nazo, ambazo hasa ni kuwa na negative mindset kuhusiana na kilimo. Wengi kama nilivyosema hapo awali, tunaamini kwamba kilimo ni cha watu wazima, lakini kuna zile changamoto ambazo tunakutana nazo ndio zimetufanya hata sisi tuwe sehemu ya mradi huu, kwa sababu vijana tunakutana na changamoto ya access to land, tunakutana na changamoto ya access to capital, tunakutana na changamoto ya access to market na access to technology. Kwa sababu sisi kama Shamba Hub nimezungumzia vizuri sana kwenye suala la teknolojia, ni kwa namna gani teknolojia inaweza kutusaidia kupata taarifa sahihi ambazo zitatufanya vijana tupate faida katika kilimo chetu. Naamini kupitia programu hii vijana wengi sana wataweza kufaidika na programu hii, kwa sababu kama ukiangalia katika vijiji 12,000 ambavyo vipo nchi nzima, kuna plani ya kuwa na biashara za kilimo zinazoongozwa na vijana na ambazo zitakuwa sustainable na zenye mafanikio 12,000. So kwenye hizo biashara 12,000 kwa kila kijiji zitatoa ajira zaidi ya milioni 1. Kwa kama vijana, kuna vijana wengi sana ambao tunaamini watafaidika na mradi huu. Kwa vijana zaidi ya milioni 1, na tunaamini kufikia ile ajenda 10/30 ambao sisi vijana kama vijana milioni 1 tutakuwa tumefanikiwa kuajiliwa kupitia sekta ya kilimo kupitia program ya BBT. Ina maana tutafikia ile ongezeko la 10% la ukuaji wa kilimo hadi kufika mwaka 2030. So tutakuwa moja kwa moja ajenda 10/30 tumeifikia. Mimi nawakaribisha sana katika banda letu, tuko katika banda la BBT na leo tunafanya uzinduzi. Karibu sana Wizara ya Kilimo, karibu sana katika Program ya BBT Ewe Kijana, lakini usisahau pia kutufuatilia Shamba Hub katika sehemu zote nilizokuambia. Asanteni.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.